Aina tano ya tabia za mwanamke unapoachana naye unajisemea katika nafsi yake kwamba kwa atakayemuoa huyu mwanamke basi ataoa mwanamke bomu, malaya au malaika mtoa nafsi. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna wanaume ambao wanapoachana mwanamke kulingana na tabia ambazo huyo mwanamke anazo, basi ni rahisi kuweza kujisemea katika nafsi yake ya kwamba huyu mwanamke kwa atakayemuoa basi atakuwa ameoa bomu, malaya au malaika mtoa nafsi. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wapo katika ndoa ambao wameoa wanawake wenye tabia hizi ambazo nitaweza kuzitaja, wengi wao wana matatizo kwa sababu ya mwanamke, wengi wao wamejiua kwa sababu ya mwanamke. Lakini zipo sababu au kuna aina tano ya tabia ambazo mwanaume anapokuwa katika mahusiano na huyo mwanamke alafu akiachana naye anaweza akajisemea katika nafsi yake kwamba atakayemuoa huyu mwanamke basi ni rahisi kuweza kuwa ameoa mwanamke ambaye sio sahihi, bomu, malaya, malaika mtoa nafsi. Aina ya kwanza ya tabia ni mwanamke ambaye anaishi katika uongo ambao anaufanya uonekane ukweli. Mwanamke yoyote ambaye anaishi katika uongo, kwa mtu yoyote ambaye yupo katika mahusiano naye, akiachana naye mwanaume, basi katika nafsi yake huwa anajisemea kwamba kwa yeyote ambaye atamuoa huyo mwanamke lazima atakuwa ameoa bomu, malaya na malaika mtoa nafsi. Na tunafahamu katika swala mwanamke ambaye anakuwa muongo kwa kawaida huwa ni malaya, kwa sababu yaani ameshaamini katika uongo kwa sababu ya umalaya wa kutembea na wanaume tofauti tofauti au kuwagonganisha wanaume tofauti tofauti. Na pia aina ya pili ambayo inamfanya mwanaume kujisemea kauli kama hiyo ni kwamba mwanamke ambaye hana utu. Mwanamke yoyote ambaye hana utu, yani hajali nafsi ya mtu mwingine anapoumia, anapoteseka. Endapo kama mwanaume yote akimuoa mwanamke wa aina hii huwa anakuwa ameoa bomu. Na pia mwanaume anapomwacha mwanamke wa aina hii huwa anajisemea kwamba kwa yeyote ambaye atamuoa mwanamke wa aina hii basi atakuwa ameoa bomu, malaika mtoa roho, shetani, malaya, mambo kadhaa na kadhaa ambayo ni mabaya kwa huyo mwanamke. Na pia aina nyingine ya tabia ambayo mwanaume anaweza akajisemea pale anapomwacha mwanamke kwa kudai kwamba mwanamke huyu ambaye atamuoa basi atakuwa ameoa bomu ni kwamba mwanamke asiyejishusha. Mwanamke yote ambaye hajishushi, kwa kawaida mwanaume anapomwacha mwanamke huyo hujisemea kauli ya aina hii. Mfano, mwanamke anaweza kafanya kosa lakini asijishushe, yani kwa sababu yeye anaamini kwamba mwanamke au yeye kwa sababu ni mzuri hawezi kujishusha. Kwa hiyo kama mwanaume yupo katika mahusiano na mwanaume anayejitambua, endapo kama atamwacha basi atajisemea kwamba endapo kama ataolewa na mwanaume basi atakuwa ameoa bomu. Na pia aina nyingine, mwanamke anayetegemea masuala ya kiuchumi kutoka kwa wanaume. Huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye kwa kawaida mwanaume anapomwacha huwa anajisemea katika nafsi yake kwamba atakuwa ameoa bomu au malaya, malaika mtoa nafsi. Ni kwa sababu ya kwamba hawezi kutulia na mwanaume mmoja, kwa sababu yeye anategemea wanaume ndio wampe maslahi fulani. Na pia aina nyingine ya mwanamke ambayo au tabia ya mwanamke ambayo mwanaume akimwacha mwanamke anajisemea kauli nzito ni kwamba mwanamke ambaye hana heshima. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume kama yupo katika mahusiano lakini mwanamke akawa hana heshima, endapo kama atamwacha huwa anajisemea katika nafsi ya kwamba endapo kama ataolewa na mwanaume basi atakuwa ameoa mwanamke bomu, malaya, mtu wa nafsi, shetani, mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo hizi ndizo aina tano ya tabia ambazo mwanaume anapomwacha mwanamke mwenye tabia hizi huwa anajisemea katika nafsi yake. Nikukumbushe, jina langu naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36, na pia unaweza kupata kilainishi ambacho kinauzwa shilingi 25,000 kwa wale ambao wapo katika mahusiano au kwa wale ambao wapo katika ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.